Leo nimechoka jamani. Da. Vumbi vumbi kweli hizi jamani. Mbona nimechoka sana. Ah. Jisikia kuchoka sana. Toka. Jisikia kuchoka. Ni hata mia sina kweli, ila sio mbaya. Mazao yangu yakiiva, takula, tafurahi.
Analima kwenye eneo langu hili. Nani kwanza kampa mamlaka ya kulima? Nani kamkodishia? Watoto wangu hakuna aliyemkodishia, watoto sina, analimalima tu.
Mimi naweza kuwa. Mbona leo geni shambani kwangu vipi? Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo mjukuu?
Jambo.
Ndio, ndio.
Ndio.
Naona unalima haya mazingira.
Ndio.
Maeneo sijaona umekabidhiwa na nani labda mpaka unapewa mamlaka ya kulima haya mle.
Hapa mzee, mimi niliuziwa na mama yako.
Upi?
Mama yako anamuita Kimyoto, Kimyoto.
Mioto.
Ndio.
Ah, sawa sawa. Kwa mamlaka gani? Maana mimi toka nimeondoka mazingira haya sijamruhusu mama mamlaka hayo.
Mzee, uhalisia nikuelekeze kwamba uhalisia wa hili shamba paka mimi nimenunua hili shamba.
Ndio.
Uhalisia wa hili shamba bwana. Mama yako alinifuata asubuhi, ilikuwa saa 2.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 2.
Ndio. Ndio, ndio.
Aliponifuata yule mama yako akanielekeza, akasema mdogo wangu, mdogo wako pale nyumbani anaumwa.
Ndio.
Nikasema ndiyo mama, anaumwa nini? Akasema mdogo wako homa imemtaiti, hivi hatuna hela ya kumpeleka hospitali.
Hapana, hayo mimi mamlaka sina. Ndio maana niliambia pale pa mwenyekiti pana simu. Naposikia matatizo yoyote anabidi anitafute kwa yule mwenyekiti. Ndio maana mimi mazingira haya sipo.
Na ndio maana mzee, mimi nimetaka nikuelekeze uhalisia. Alikuja pale mama yako alikuja pale, mimi ananililia shida.
Hapana, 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 mama yangu mimi sijamwachia mamlaka haya ya kuuza maeneo haya.
Na ndio maana kaamua nimsaidie mimi.
We kijana, kwanza wewe sio mwenyeji wa mazingira haya, labda umetokea wapi?
Mzee, mimi natokea banda la chini hapo, anapita banda la chini.
Hapana, hapana kijana wewe.
Mzee anapita namba
Kuna kitu unachokitafuta kwenye maisha yangu utakipata.
mzee jui.
Huyu kijana, nasema wewe kijana unachokitafuta
Nasema we mzee, naonekana hujui.